Matukio kwenye msitu wa Shakahola yameendelea kugonga vichwa vya habari katika siku za hivi majuzi kufuatia vifo vya watu kadhaa baada ya kushiriki mfungo chini ya masharti ya mhubiri tata Paul Mackenzie wa kanisa la Good News International.
Kuwa jambo lolote la kuelekeza mtu kwenye kaburi ama akufe sio jambo ambalo liko katika mpangilio wa kibibilia ama.
Sasa rais akikashifu vikali mhubiri Paul Mackenzie akisema ibada na shughuli za mhubiri huyo ni sawa na ugaidi. Haya yanajia huku maiti zingine 9 zikifukuliwa kwenye msitu wa Shakahola na kufikisha idadi ya watu waliothibitishwa kufariki kuwa 58.
What we are seeing in Kilifi, in Shakahola, is akin to terrorists. There is no difference between Mr. Mackenzie, who pretends and postures as a pastor, when in fact he is a terrible criminal.
Rais aidha ameagiza hatua za kisheria kuchukuliwa dhidi ya mhubiri huyo, akidokeza kwamba dini zote zinafaa kuendesha shughuli chini ya mwongozo wa katiba ya nchi.
And I have instructed the agencies responsible to take up the matter and to get to the root cause and to the bottom of the activities of religious or people who want to use religion to advance weird, unacceptable ideology.
Haya yanajia huku Inspekta Jenerali wa Polisi Japheth Koome na mwenzake wa DCI Mohamed Amin wakizuru eneo la Shakahola. Koome akisema itikadi kali kamwe hazitaruhusiwa.
However, today, again, additional 11. Therefore, that makes a number of 58 people confirmed dead. And this is out of bodies exhumed and those who died on the way to the hospital.
Kwa mujibu wa Koome, shughuli za kufukuliwa kwa maiti zitaendelea kwenye msitu wa Shakahola huku wanapatholojia wa serikali wakiendelea kufanyia miili hii uchunguzi kubaini kilichosababisha kifo.
As well as government pathologists are here with us, conducting investigations, carrying out exhumations, and also rescuing those who are still within this expansive land and could be alive.
Haya yakijia, viongozi wa mrengo wa Azimio wakiongozwa na kiongozi wa wachache bungeni Opiyo Wandayi wamemtaka Japheth Koome kujiuzulu kwa kile wanachokitaja kama kutekeleza wajibu wake wa kuwalinda Wakenya.
Na ikiwa huyu pasta anaweza kwenda kama huko na akachukua ekari 800 na akageuza hii ekari 800 ya ardhi kuwa mahali pa kuzika watu ambao wanamwamini yeye akieneza dini ya Mwenyezi Mungu, tunauliza swali, hawa wakuu wa polisi, hawa wanaoangalia mambo ya ujasusi, hawa wanaoangalia mambo ya uchunguzi, hawa watu walikuwa wakiabudu Mungu wapi?
This massacre requires that we evaluate our security and intelligence systems. We must reevaluate our intelligence system and redefine what it considers to constitute national security and threats to it.
Mhubiri tata Paul Mackenzie anasalia kizimbani huku maafisa wa polisi wakiendeleza uchunguzi kwenye visa vya Shakahola. Faith Ndeto, Undugu TV.